Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Habari za wakati huu na karibu katika matukio yaliyojiri ulimwenguni leo hii kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bendera ya Marekani imeshushwa katika ubalozi mdogo wa Marekani katika mji wa Chengdu na maafisa wa China wakaingia katika jengo hilo. Haya yamejiri wakati ambapo China inajibu kwa njia ya vita baridi hatua ya Marekani kuufunga ubalozi wake huko Houston, Texas. Mapema leo televisheni ya taifa ya China CCTV imeonyesha bendera hiyo ikishushwa baada ya mivutano ya kidiplomasia kuongezeka baina ya nchi hizo mbili, huku kila mmoja akimlaumu mwenzake kwa kutishia usalama wa taifa lake. China baadaye imethibitisha kufungwa kwa ubalozi huo mdogo. Barabara inayoelekea ubalozi huo iliyoko Chengdu imefungwa leo, huku polisi wakionekana kulinda usalama. Vyombo vya kitaifa vya habari vya China vinaripoti kuwa wafanyakazi katika ubalozi huo pia wameondoka mnamo saa 12 asubuhi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema haoni uwezekano wa Urusi kurudi katika muungano wa nchi saba zilizoendelea kiviwanda duniani G7 hivi karibuni. Hii ni baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuzungumzia wazo la kuiruhusu Moscow kujiunga tena na muungano huo. Katika taarifa iliyochapishwa leo na magazeti mawili ya Ujerumani, Maas amesema Urusi haiwezi kukubaliwa kurudi kwenye muungano huo kwani sababu zilizopelekea Urusi kuondolewa ni uvamizi wake wa eneo la Crimea na mapigano inayoyafanya mashariki mwa Ukraine, na endapo hakutakuwa na suluhu basi hakuna uwezekano wa Urusi kujiunga tena na G7. Trump amependekeza kutanuliwa kwa muungano wa G7 na amesema anataka kuzialika Australia, India, Urusi na Korea Kusini katika mkutano ujao. Rais huyo wa Marekani anapanga kufanya mkutano huo mwezi Septemba baada ya kuahirishwa kutokana na virusi vya corona. Mamia ya Wafilipino wameandamana katika mji mkuu Manila leo wakipinga sheria mpya ya kupambana na ugaidi na masuala mengine. Maandamano haya yamefanyika licha ya kitisho cha polisi cha kuwakamata waandamanaji kuelekea hotuba ya kila mwaka ya taifa ya Rais Rodrigo Duterte. Katika mji wa Quezon, kamanda wa polisi Debold Sinas amesema waandamanaji wanne waliokuwa kwenye gari ya abiria wamekamatwa, ila mamia wamekusanyika katika chuo kikuu cha Ufilipino. Makundi mengine ya waandamanaji wameandamana kwa kuchapisha video mitandaoni, ikiwemo video moja iliyotishia kuichoma sanamu ya Rais Duterte. Uongozi umepiga marufuku mikusanyiko ya zaidi ya watu 10 ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Waandamanaji lakini wamesema serikali inatumia janga hilo ili kuzuia ukosoaji mkubwa katika masuala kadhaa, ikiwemo jinsi ilivyoshughulikia janga hilo la virusi vya korona. Kiongozi wa jimbo la Catalonia huko Uhispania, Quim Torra, amesema wanalazimika kuchukua hatua kali iwapo hali ya maambukizi ya virusi vya korona itazidi kuwa mbaya katika siku 10 zijazo. Torra ameonya kuwa katika sehemu nyingi za Catalonia takwimu za maambukizi zilizoko sasa ni sawa na zile zilizokuwa kabla Uhispania haijafunga uchumi wa nchi hiyo mnamo mwezi Machi. Anasema lengo la uongozi wake ni kutochukua hatua kali kama zilizochukuliwa hapo awali. Ila baadhi ya watalii kutoka nchi za nje hasa Uingereza kama Luke Down wanahisi wako salama licha ya nchi yao kuiwekea Uhispania vikwazo vipya kutokana na ongezeko la maambukizi. Uingereza imesema raia wake waliolikizwa Uhispania watalazimika kujiweka karantini kwa kipindi cha wiki 2 baada ya kurejea nyumbani kutoka likizoni. Hii ni kufuatia ongezeko la maambukizi katika nchi hiyo ya kitalii. Na ofisi ya rais nchini Ukraine imetangaza kuwa hatua ya kusitishwa kwa mapigano mashariki mwa Ukraine imetekelezwa kuanzia saa 6 usiku wa kuamkia leo. Hatua hiyo ya kuweka chini silaha katika maeneo ya Donetsk na Luhansk ambapo wanaiunga mkono Urusi na wanaotaka kujitenga wamekuwa wakipigana na jeshi la Ukraine kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Inakuja baada ya majaribio kadhaa. Kuelekea usitishwaji huo wa mapigano, rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake Zelensky walizungumza kupitia simu kujadiliana kuhusiana na uwezekano wa suluhisho. Ofisi zote za rais wa Urusi na Ukraine zimepongeza hatua za kusitisha mapigano pande zote mbili. Rais Putin lakini ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na uamuzi wa Ukraine kufanya uchaguzi wa kikanda baadaye mwaka huu unakwenda kinyume na makubaliano ya awali ya amani ya Minsk. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.